Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana. Yes bwana, kila mmoja katika maisha yake anatamani kuwa na furaha, na pindi ambapo anaipata furaha hiyo basi huitumia vizuri furaha hiyo ili mwisho wa siku isije ikaondoka furaha hiyo. Bwana Zari pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa wana furaha sana kwa upande wao, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanatamani kuweze kufanyika basi kimefanyika. Tumeshuhudia siku ya leo Zari the Boss Lady alikuwa pale Zanaki kwenye shule ya sekondari pale. Kuna vitu vingi sana ambavyo walivifanya. Aliweza kutoa zile pedi kwa wanafunzi wa kike, lakini pia aliweza kutoa mafunzo mbalimbali, ushauri mbalimbali, maisha yake kiufupi na vitu vingi ambavyo aliweza kuvizungumza Zari the Boss Lady. Lakini kitu ambacho kimefurahisha watu wale wengi ni ukaribu wa Zari pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa. Ndio maana nikasema kwamba kila mmoja anatamani kuwa na furaha, na pindi ambapo anaipata furaha hiyo basi atamani furaha hiyo iende mbali kabisa na yeye. Bwana, kama bado hujasubscribe channel hii ili kuweza kupata story mbalimbali pindi tu ambapo zinajitokeza, basi subscribe channel hii, ugusa maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, siku ya leo bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kwanza kabisa, kwa sasa kuna furaha iliyo kubwa sana kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa, kwa sababu wanauona ukaribu wa Zari pamoja na mzee mzima Diamond ni ukaribu ambao unaridhisha. Kwanza kabisa, baada tu ya Zari kutua hapa Tanzania siku ya jana, aliweza kwenda mpaka nyumbani kwa mzee mzima Diamond na huko ndiko ambako alikoweza kulala, ambapo Baba Levo aliweza kuzungumza kwake kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady Tanzania, lakini pia aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na wazazi hawa wawili kuweza kurudiana. Lakini pia kitu kingine ambacho alikizungumza Baba Levo ni kuhusiana na mimba ambayo nyingine, ambapo wanasema kwamba kwa upande mwingine atafurahia sana kuona kwamba Diamond anampa mimba Zari ili mwisho wa siku azae mtoto mwingine, na ikiwezekana bana wamwite Bilevo Baba Levo. Huo ulikuwa ni utani tu kwa mzee mzima Baba Levo, lakini kile ambacho alikizungumza ni kwamba siku ya jana Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond waliweza kulala kitanda kimoja kama mke na mume. Lakini pia akasema kwamba siku zote mtu ambaye umezaa naye huwezi kusema tu kwamba utamwangalia hivi utamwangalia hivi kama alivyo. Hapana, lazima kuna vitu ambavyo vitaendelea kama wazazi, na mwisho wa siku mambo yaende na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho Bilevo Ba alikizungumza na kusema kwamba kwa upande wake atatamani sana kuona kwamba mzee mzima Diamond ana mpa mimba nyingine Zari the Boss Lady ikiwezekana. Lakini pia kitu kingine anatamani sana kuona kwamba Zari anaoana na mzee mzima Diamond, kwa sababu anasema kwamba kwa umri ambao Zari anao, lakini pia umri ambao Diamond anao, basi Diamond ana haki ya kuoa kwa umri ambao amefikia. Lakini pia atatamani sana kuona kwamba Diamond atampa mimba nyingine Zari the Boss Lady. Naweza kusema kwamba ujio wa Zari the Boss Lady bana amefurahiwa na watu walio wengi, kwa sababu hata Juma Lokole pia amefurahia ujio wa Zari the Boss Lady, kwa sababu siku ya jana tumeshuhudia alizungumza baadhi ya vitu pale ambapo alikuwa anakula chakula cha usiku akiwa na Zari the Boss Lady karibu. Ni vitu vingi sana ambavyo waliweza kuzungumza, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole kwa muda mrefu pia amekuwa akiwa anapatana sana na Zari the Boss Lady, japokuwa kuna nyakati nyingine bana wanazinguana. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikiona kwa muda mrefu, lakini pia kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba kitu ambacho anakifanya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ni kitu ambacho mashabiki wale wengi wanakipenda, lakini pia ni kitu ambacho hata familia mzee mzima Diamond imembariki kabisa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wafanye kile kitu ambacho kinahitajika, swala la ndoa na vitu kama hizo. Bwana, siku ya jana baada ya Zari kuweza kuja Tanzania, aliweza kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Diamond, ambapo tulishuhudia kwamba pale alikuwa Amko Shamte, alikuwepo Bi Sandra mamake na Diamond, lakini pia alikuwepo Juma Lokole na watu wengine katika meza ile, ambapo kuna vitu vingi sana ambavyo vilizungumza. Sasa Juma Lokole siku ya leo ameweza kuvunja ile siri ambayo kwa muda mrefu watu walikuwa hawaifahamu. Sasa amezungumza kile ambacho kilikuwa hakifahamiki, lakini pia watu wengi pia wameona tu kwamba hapa kuna jambo ambalo linaendelea kwa Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Kwanza anasema kwamba kitu ambacho Zari anakifanya katika Mzee mzima Diamond ni kitu ambacho hamna mkwe yoyote ule wa Bi Sandra ambaye aliweza kukifanya. Kwanza kuwa na upendo na mkwe wake kama jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa, lakini pia vitu vingi ambavyo vimekuwa kivifanywa kwa pamoja Bi Sandra pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole anasema kwamba hajawahi kuona kama Zari the Boss Lady, lakini pia anasema kwamba Zari the Boss Lady ni wa kipekee sana kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Anasema roho yake ni ya kizungu, vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo watu wengi hawawezi kuvifanya kwa sababu amekuwa na upendo sana na familia mzee mzima Diamond. Hajali labda alizungumziwa vibaya au alifanywa vibaya, lakini kwa upande wake yeye ana furaha kwa kile ambacho kwa sasa kinaendelea, lakini pia ana furaha sana kuja Tanzania katika familia yake hii ambayo iko Tanzania. Ni vitu vingi ambavyo vimezungumzwa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuja Tanzania. Kila mmoja amezungumza la kwake, maoni yamekuwa ni mengi sana, na bila shaka kwa upande wako una maoni katika hili, kwa sababu toka Zari amekuja Tanzania siku ya jana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Tumeshuhudia Diamond akiwa yuko karibu sana na watoto wake wakiwa wana enjoy, lakini pia tumeshuhudia kwamba Diamond alipumzika usiku mzima akiwa na Zari the Boss Lady, ijapokuwa hakuweza kuonyesha chochote katika hilo ambalo lilitokea siku ya jana, lakini ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu watu wa karibu na mzee mzima Diamond katika mahojiano mbalimbali ambayo waliweza kufanyiwa na baadhi ya online TV waliweza kuzungumza kusema kwamba lile ni swala la kawaida kati ya hawa watu wawili. Kwa hivyo kwa wale ambao wanadhani kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hawajarudiana, basi inabidi wafahamu hili kwamba wawili hawa tayari wamerudiana, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kati yao, na mipango ambayo ipo ni mipango ya harusi, ni mipango ambayo imepangwa kwa muda mrefu sana. Naweza kusema kwamba kwa sasa yametimia yale ambayo yalipangwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu kila mmoja anasema kwamba ukaribu ambao Diamond kwa sasa anao pamoja na Zari the Boss Lady ni ukaribu ambao sio wa kawaida, ni ukaribu ambao kuna kitu ambacho lazima kinaendelea, japokuwa Zari amekuja Tanzania kwa sababu ya mambo mengi kidogo, kwa kuna madili yake ambayo anayafanya ya soft care, kuna maeneo tofauti tofauti kutoa misaada ya pede, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya pia na familia mzee mzima Diamond, vikao mbalimbali kuweza kukaa kujadili kiasi gani ambavyo wataweza kuwalea watoto wao pamoja, lakini pia kikubwa zaidi ikiwa ni ile swala ambalo kwa muda mrefu limekuwa likijadiliwa likizungumziwa na mashabiki wale wengi wakiwa wanatamani waweze kutokea swala la ndoa na vitu kama hizo. Lakini pia nimepitia baadhi ya maoni ya watu hapa bwana, kila mmoja na maoni yake katika hili, na kila mmoja ametamani sana kuona kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond wanaoana, wanafunga ndoa, waishi kwa pamoja. Kuna mdau mmoja hapa anasema kwamba Zari pamoja na Diamond, haya ni mapenzi ya Mungu. Yaani Zari pamoja na Diamond bana, hii imepangwa wao waishi kwa pamoja, waoane, lakini pia waweze kulea watoto wao kwa pamoja. Lakini pia kuna mdau mwingine anasema hapa, hata kama hamtafunga ndoa, lakini kwa jinsi ambavyo mnaishi, jinsi ambavyo mna furaha, jinsi ambavyo mnalea watoto wenu, basi hapo sisi tunafurahi. Lakini hata kama hamtafunga ndoa, sisi tunaona kwamba mmefunga ndoa kwa sababu mnaishi maisha fulani hivi kama ya ndoa, lakini pia mnaishi maisha mazuri, mnalea watoto wenu vizuri, ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa anasema kwamba sisi tunatamani sana kufahamu ukweli kwamba je, mtaoana? Kama hamtaoana tufahamu kwamba hamuoani, tubaki kuwapenda jinsi ambavyo mlivyo, kwa sababu tumewapenda kwa muda mrefu sana. Swala la ndoa ni swala tu la kufunga ndoa, lakini sisi tumewapenda nyie kama nyie, kapo yenu na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja anatamani sana hii kapo izidi kuendelea, hii kapo izidi kuwa kubwa, hii kapo izidi kuwa na mafanikio, kwa sababu wanasema kwamba hata kama hamtaoana, lakini kwa sababu mna furaha, mnaishi kwa pamoja, mnatafutana kwamba Zari akiwa Tanzania, Diamond anaenda kule Afrika Kusini, mara Zari anakuja huku Tanzania. Anasema kwamba hiyo inatosha tu, lakini pia kama watoto wenu na furaha, mnaishi nao vizuri, hiyo inatosha. Hata kama hamtafunga ndoa, hiyo inatosha kabisa kwa watoto wenu pamoja na familia yenu kwa ujumla. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake katika hili, lakini pia katika upande wako kama shabiki mzuri wa Diamond, lakini pia shabiki mzuri wa Zari the Boss Lady, una maoni yako katika hili, unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuanza kusubscribe. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa ZD Media. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.